Nimeweza kuwaona mashehe, wachungaji, maaskofu. Ni jambo adimu sana. Hii ndiyo Tanzania. Narudia tena, unapoona Wakristo, Waislamu, viongozi wakubwa tukiongozwa na Mufti tumekaa pamoja hivi tukizungumzia mambo ya nchi, basi hiyo ndio tafsiri halisi ya Tanzania. Kwa sababu hakuna sisi kubwa, ziko sisi nyingi. Sisi wa Kristo, sisi Waislamu, sisi wa Bena, sisi wa Kaguru, lakini sisi moja ambayo ni ya muhimu tutaisimamia na kuiombea miaka hadi miaka ni sisi wa Tanzania. Sasa mimi ningesema tumwombee rais wetu. Maombi ni mzigo. Maombi ni kitu kinasukumwa na kumwamini Mungu. Watu ambao wanaamini Mungu yupo, basi wao wanapiga magoti, wanaomba dua. Kama pale ambapo tunaishia sisi, Mungu tusaidie. Ndio maana maombi. Na wakati wote tunapoomba tutende matendo yanayokuomba kwetu. Tutoe hotuba na mahubiri yanayopatana na kuomba kwetu. Ni jambo aliingia akilini, mtu naombea umoja wa nchi, lakini unambagua mtu wa dini fulani. Ni kama kwamba nchi yangu Tanzania inaishia kwenye mipaka ya kanisa langu. Unawashumu nchi ni wale waumini wenzako. Huwezi kuombea nchi wakati umehubiri chuki, ubaguzi na watu kutengana. Tukitoa hotuba, tutoe hotuba za kuunganisha watu. Wakati wote dini zetu zote tuzitumie kuimarisha umoja na mshikamano. Yale maneno yote ambayo unahisi haya yatamuuzi mtu wa dini fulani, usiyazungumze, usiyahubiri. Kwa sababu mimi ni mwanazuoni tena mkubwa kabisa. Nina miaka 39 nikiwa mhubiri. Ni umri wa mtu mzima sana. Nimeanza safari hii mwaka 83. Mimi ni mwenyeji wa Iringa. Kwa hiyo nimekaa na watu wa dini mbalimbali wengi wengi, mashehe, wachungaji, maaskofu, nimestadi sana. Yako mambo ndani ya Uislamu yanawapa Waislamu hekima ya kuishi na watu wa dini nyingine. Yako mambo ndani ya Wakristo yanawapa hekima ya kuishi na watu wengine. Kuna machache ukiyasoma kwa nia mbaya unaweza kuyatumia kubagua mtu. Yale unayaacha. Tunasemea chumbani. Hadharani tunasema yale ya umoja, yale ya mshikamano, yale ya umoja, yale ya mshikamano. Kwa sababu mahali kokote kule watu ambako walibaguana kwa minajili ya dini au kabila wanaishi kama kondoo wasio na mchungaji. Hakuna mahala ubaguzi ulishinda, hakuna. Ubaguzi ni upofu, ubaguzi ni umaamuma fulani. Lakini ndio mahali popote ambapo watu waliishi kwa umoja, wale watu wanaabudu kwa amani, wanakwenda msikitini, makanisani na kadhalika. Hakuna njia nyingine yoyote. Nyinyi viongozi wa dini mtamsaidia rais kama kuimarisha umoja na mshikamano wa Watanzania. Watanzania wakitazamana hivi, wasitazamane kwa sura ya vyama, watazamane kwa sura ya Utanzania wao. Muda wangu ni mchache, nenda dakika 10. Nasema hivi, tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tanzania ina bahati kubwa. Tazama marais wetu, tazama Kambarage, bam bam. Tazama Mzee Mwinyi, bam bam. Amekuja Mzee Mkapa, bam bam. Amekuja Jakaya Mrisho Kikwete, bam bam. Amekuja JPM, alikuwa bam bam. Amekuja Samia, mpaka unashangaa nchi hii Mungu anaipenda kiasi gani. Tuna rais msikivu anayeguswa na mambo ya watu. Ukimtazama Samia unaiona Tanzania. Unaiona Tanzania katika moyo wake. Lakini peke yake hawezi. Kila mmoja katika nafasi yake amshike mkono rais.
Mkulima, mfugaji, bodaboda, shehe, padri, huko uliko mshike mkono rais. Lakini pia tusiwasahau wastaafu kuwaombea. Pita katika nchi za Afrika zote karibia, ukitaja majanti wa kisiasa katika Afrika hutakosa kuitaja Tanzania. Tuwaombee wale wazee. Biblia inasema kitabu cha Musa, Mungu binadamu alimnyang'anya miaka, alikuwa anaishi miaka 900. Musa anasema Mungu alinyang'anya miaka 800 akamwachia 120. Ile miaka 80 ni ya Daudi, na baadaye Daudi aliikataa akasema nitakufa mpaka nione wema wa Bwana, na akaishi zaidi ya pale. Ndio. Sasa miaka hasa ambayo Mungu alitupa ni 120. Namwombea Mzee Pius Msekwa, tumwombee afike miaka 120. Ndio, Mzee Mwinyi kadhalika. Tazama mtu mzito kama Mzee Cleopa Msuya, utapata wapi Afrika Mashariki viongozi wastaafu wazito, wenye busara, wenye hekima, wanaojua nchi kama Mzee Msuya? Utapata wapi viongozi wazito wanaojua siasa ya Afrika? Ndio. Kama kina Msweka, kina nani na wengine wengi. Mimi nilisikitika sana kifo cha Kingunge. Baadaye akaja akafa Mzee Mwakawago, baadaye Mzee Mkapa. Sasa wastaafu hawa tuwaombee waishi maisha marefu. Wale bado viongozi, tofauti ya viongozi walioko serikalini na hawa, hawa wanalipwa mshahara, hawa hawalipi mshahara. Hawa ni jeshi la ziada wastaafu. Wakati wote wakumbuke, unapopiga dua waombee wastaafu wetu, ni krimu ya nchi. Tazama, mimi namaliza kusema hawa walitengenezwa na mazingira wakati ule. Kambarage huko aliko Mungu amlaze pema peponi, alitengeneza watu wa ajabu kabisa, viongozi kabisa unaowaona hawa. Lakini sasa kuna ombwe la kuandaa viongozi. Wakati mmoja tulikutana na waziri mkuu mstaafu Pinda, wakati madaktari wanagoma goma, tukasema na baadhi ya wenzao ile JKT irudi ya lazima. Ukitoka form 6 JKT kujifunza uzalendo, alisema Gamanywa hapa. Kujifunza umoja, alisema Askofu Gamanywa hapa. Sasa hivi wanasiasa wote, hakuna mahali wanasiasa wanafundishwa siasa za nchi, historia ya nchi, mambo ya nchi, hakuna. Mtu anatoka huko alikotoka, kadi ya chama mbunge. Huko alikotoka, kadi ya chama chake diwani. Tungesema ili upate baadhi ya masharti ya kupitishwa na tume ya uchaguzi kuwa kiongozi wa kisiasa, uje na degree yako sawa na chama chako sawa, lakini uje na cheti cha kufuzu JKT. Kule wataimbishwa Nyerere sema sema usio, watafundishwa mambo mengi, watafundishwa kule. Wataenda na umri gani? Kama wewe unataka uongozi wetu, kama una kitambi utajua JKT. Utajipanga mwenyewe itakuwaje uende JKT. Lakini lazima wanasiasa wote, JKT ndio ni swala la kitaifa, swala chama. Wanakwenda kujifunza uzalendo, mambo ya nchi, miko ya nchi. Ndio. Muhimu kabisa, sivyo utakuwa na wanasiasa wa ajabu sana, na wengine madiwani, wengine wabunge wa ajabu kabisa, waijui nchi. Mtu anakwenda Ulaya, anakwenda Marekani, anakwenda wapi, anatukana nchi yake. Jambo jema rais amelifanya hapa la kutambua machifu, ikiwemo na mimi mwenyewe.